Kama alikuwa na hatia, si wangempeleka hata polisi? Kwa nini wamuue bila kosa? Alafu baada ya hapo mambo yanageuzwa eti kwamba alikuwa anashtakiwa, sijui alihisiwa anauza madawa ya kulevya. Hayo madawa ameyauzia wapi? Hayo madawa ameyauzia wapi na ameyauza lini? Kwa nini serikali tu isitusaidie? Mume wangu akapata haki yake ya msingi, akapumzika kwa amani. Kwa nini aanze kutengenezewa kesi nzito eh? Kwa sababu hawezi kuongea au kwa sababu amelala hapa, wanajua kashakufa, kwamba hawezi kujitetea. Serikali jamani, mimi ni mama, mume wangu ndo alikuwa anamtegemea, mume wangu ndo alikuwa anamtegemea, mume wangu ndo alikuwa kila kitu. Wamemuua afu bado wanakingia kifua waliomuua. Hmm? Mume wangu hana sifa mbaya, basi hata serikali watume watu wapeleleze eh. Kwa nini wamfanyie hivyo, alafu baadaye waseme kwamba eti alihisiwa alikuwa anauza madawa? Hayo madawa ameyauzia wapi? Hayo madawa kayauzia wapi? Mama Samia nisaidie, Mama Samia nisaidie. Tegemezi limeondoka, alafu bado baada apata haki yake ya msingi, mambo mengine yanazaliwa ambayo hata familia hatuyajui.
Mama masikio wangu, Rashidi wangu, na ndio tegemezi langu, sina pa kushika tena, sina pa kushika tena. Nilikuwa na mama ntilie mimi nikaugua, nikakatazwa na daktari kufanya kazi ya moto. Nimeambia mama, umefanya kazi miaka mingi ya moto, kwa hivyo umesha kuaziri, usifanye kazi ya moto. Nikaacha, nimekaa, nilikuwa nategemea huyo huyo mtoto. Maisha yangu yamenikatishia hapo. Nilikuwa na watoto watatu, mwingine akafa kwa ajali ya gari. Kwa ajali ya gari vizuri, alikuwa kwenye gari ndogo, ikadumbukia mtaroni, akafia hapo hapo, wengine wakapona. Rashidi ndio alikuwa ambaye maisha yangu, nitafanyaje mimi?
Sisi tumeshachoka na kitendo hicho. Babu alikuwa na matatizo na mtu, tutakuwa tunateseka kila siku. Babu kila mtu anamjua hapa Mlimani. Leo hii wanasema anauza madawa ya kulevya. Mkubwa anatangaza, anakanusha, anasema eti alikuwa anahisiwa anauza madawa ya kulevya. Kwa kweli hicho kitendo sisi yaani akanusha hayo maneno.
Wamefanya makosa sana. Kwanza wameumiza sana, yani wametuumiza Lumumba. Yani ukifika Lumumba, yani ni ya baridi. Wanamsikitikia kijana. Tunafanya biashara ndio, lakini baridi ipo. Kila mtu yani kwenye simu, kila mtu anaonyeshwa simu, kila mtu anaonyeshwa simu, matukio. Wanavyosema wananzengo wenyewe ndio wanamjua, lakini mimi ndio naomjua zaidi kwa sababu tunashinda naye kwenye urara hoi. Kila mtu anatoka asubuhi, natoka saa 12, na maana pale ndio tunashinda naye. Ina maana kama ni kwenye nzengo yake anakuja ni usiku. Kwa hiyo mimi ndio naomjua zaidi kwa sababu tunashinda naye. Hajui kugombana na mtu, hajui kubishana na mtu, hajui kubishana wala cha Simba na Yanga wala nini. Yaani sijamsikia, nimekaa zaidi ya Lumumba miaka 10.
Tunasikia kwenye taarifa habari wanahoji kwamba alikuwa anauza madawa ya kulevya. Si kweli, haikuwahi kutokea hilo swala. Huyu tunamfahamu, hakuwahi kuuza madawa, hajahusiana na kitu chochote process za wizi. Alikuwa anahangaika na harakati zake za kutengeneza simu, anajipiganishia, anapata pesa. Kwa hiyo neno linalosemekana kwamba alikuwa anauza madawa, kiukweli ni sio sahihi. Serikali hiyo wao waliomwagiza kuwa na kudai kwamba wao wanaagiza watu kuja kufanya doria pasipo sababu za msingi, walishikilie hilo, sio ukweli. Na sisi kama familia tunaiomba sana serikali, swala hili lilofanyika ni la kikatili. Kama wana mamlaka ya kuwapa pingu na kuwafunga na kuja kuwaua, hata waliowapa pingu nao pia wajichunguze sana, maana wanawapa pingu watu wanakuwa wanafanyia manyanyaso mtaani.